Tuangalie sarufi. Maswali kuhusu aina za vivumishi. Swali la A, sahihisha sentensi ifuatayo, alama 1. Mtoto ambaye niliyemsomesha ameasi jamii. Unaweza rekebisha sentensi hiyo kwa njia mbili, ambapo unapotumia amba utaondoa o rejeshi na unapotumia o rejeshi utaondoa amba. Kwa hivyo majibu yetu yatakuwa mtoto ambaye nilimsomesha ameasi jamii au mtoto niliyemsomesha ameasi jamii. Ba, tambua na ueleze aina za vivumishi katika sentensi zifuatazo. Alama 1. Mtoto mwenyewe alienda shambani. Utapata kwamba kivumishi ni mwenyewe. Aina gani? Cha pekee. Kazi yetu haihitajiki shuleni. Yetu ni kivumishi kimilikishi. Cha, tunga sentensi ukitumia kivumishi cha nomino. Alama 1. Twajua kwamba nomino za kawaida zinapokuja baada ya nomino zingine huwa ni vivumishi vya nomino. Mfano, mwalimu mzee amewasili. Mzee ni kivumishi cha nomino. Mama mjane amenunua mbuzi. Mjane ni kivumishi cha nomino. Da, tumia kirejeshi amba kuunganisha sentensi zifuatazo. Alama ni 2. Kirumi cha kwanza, mwanafunzi yule ni mrefu. Pili, mwanafunzi amepita mtihani. Kumbuka kwamba tumeambiwa tuweze kutumia kirejeshi amba. Kwa hivyo jibu letu litakuwa nini? Mwanafunzi yule ambaye ni mrefu amepita mtihani. Mwanafunzi yule ambaye ni mrefu amepita mtihani. Swali la E. Tambua na ueleze aina za vivumishi katika sentensi. Tambua na ueleze aina za vivumishi katika sentensi zifuatazo. Alama 2. Mwanafunzi mkongwe amepewa tuzo kwa kuwa hodari masomoni. Kivumishi cha kwanza ni mkongwe, kivumishi cha sifa. Na ukumbuke mkongwe ni kivumishi cha sifa kinachochukua kiambishi ngeli. Kiambishi ngeli hapa ni nini? Mfano mkongwe. So m ama ma ni kiambishi ngeli. Hodari ni kivumishi cha sifa tasa, haibadiliki kama ni katika wingi ama umoja. Iwapo lazima iambatanishwe na nomino iliyo katika wingi ama umoja, itabaki kuwa vile vile. Fa, tumia kirejeshi o katika sentensi ifuatayo. Alama 2. Mtu ambaye hutupa tope hujichafua mwenyewe. Mtu ambaye hutupa tope hujichafua mwenyewe. Jawabu letu itakuwa nini? Tumia o rejeshi. Mtu atupae tope hujichafua mwenyewe. Ga, tunga sentensi ukitumia vivumishi vinavyotoa maana zifuatazo. Kwanza, nafasi katika orodha. Mwanariadha wa tatu ametuzwa nishani. Watatu ni kivumishi kinacholeta maana ama dhana ya nafasi katika orodha. Mnaweza peana mfano mwingine. Mwanafunzi wa kwanza katika mtihani alizawidiwa. Mwanafunzi wa kwanza katika mtihani alizawidiwa. Wa pili ni kutopagua. Gari lolote litaweza kutupepa. Lolote ni kivumishi kinacholeta dhana ya kutopagua. Nitanunua kalamu yoyote dukani. Yaani hauchagui, yoyote atakayopatikana ni sawa. A, tumia kivumishi kionyeshi kisisitizi cha karibu pamoja na nomino katika ngeli ya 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 kutunga sentensi. Maji yaya haya yatatumiwa kupika chai. Nomino inayopatikana katika ngeli ya ya yaani maji. Alafu kivumishi kionyeshi kisisitizi cha karibu ni yaya haya. Mfano mwingine, maji yaya haya yalichafuliwa na wanafunzi. Tunga sentensi moja kubainisha alama 2, kivumishi cha pekee chenye maana bila kubagua. Kiatu chochote kitanunuliwa leo. Chochote ni kivumishi cha pekee chenye maana bila kubagua. Mfano mwingine ni mtu yeyote anaweza kusaidia wahitaji. Ainisha vivumishi katika sentensi hii, alama 4. Mzee mwenyewe ni mkongwe na amepewa zawadi kwa kuwa shamba lake lilitoa mazao mengi. Kivumishi cha kwanza ni mwenyewe, kivumishi cha pekee, mkongwe, kivumishi cha sifa, lake, kivumishi kimilikishi, mengi, kivumishi cha idadi jumla. Ka, waigizaji wengine wameingia jukwaani. Tumia kivumishi cha a unganifu chenye kuonyesha nafasi katika orodha. Mfano mzuri, waigizaji wanne wameingia jukwaani. Unaweza sema watatu, wa pili, wa tano, wa sita, wa saba na mengineyo. Tunga sentensi ukitumia vivumishi vya pekee kudhihirisha maana ya kirumi cha kwanza, kutobakisha. Chakula chote kitaliwa. Kirumi cha pili, kumiliki. Ukuta wenye ufa utajengwa upya. Kirumi cha tatu, kutobagua au kutochagua. Vitabu vyovyote vitatufaa. Nne, ziada au baadhi ya. Wanafunzi wengine ni laghai. Kirumi cha tano, idadi jumla. Wakulima wengi wamelalamika kwa kuuziwa mbolea ghushi. Ma, tunga sentensi yenye kivumishi cha umilisi cha nafsi ya pili wingi na kile chenye dhana ya ziada. Tunga sentensi yenye kivumishi cha umilisi cha nafsi ya pili wingi na kile chenye dhana ya ziada. Alama 2. Umilisi cha nafsi ya pili ni vyenu. Kwa mfano vyenu. Alafu kile chenye dhana ya ziada ni ingine, yenu na ingine. Vitabu vyenu vimechukuliwa na vile vingine. Mfano mwingine, ng'ombe wenu wamepelekwa mtoni na wale wengine. Swali la na, tunga sentensi ukitumia kivumishi ingineo katika ngeli ya u zi. Alama 1. Mfano, nyuzi nyinginezo zimekatika vibaya, nyufa zinginezo zimeonekana ukutani. Swali la o, tunga sentensi ukitumia nomino mwambatano na kivumishi kimilikishi katika wingi. Wanajeshi wetu wanasifika kote duniani. Nomino mwambatano wanajeshi. Kivumishi kimilikishi wetu. Mwanakondoo wenu ana manyoya mazito. Nomino mwambatano mwanakondoo. Wenu kivumishi kimilikishi. Tanbihi. Unapongojea kufanya mtihani wowote ule, hasa mtihani wa kitaifa, tafadhali elewa maana ya vivumishi, tambua aina zote za vivumishi, uwe na uwezo wa kutunga sentensi kuonyesha aina mbalimbali za vivumishi. Uwe na uwezo kutunga sentensi ukitumia kivumishi cha a unganifu kuonyesha umilikaji, nafsi katika orodha, uhusiano na wakati, uhusiano na cheo, asili na aina. Uweze kutunga sentensi ukitumia vivumishi vya pekee vyenye dhana zifuatazo: bila kubagua au bila kuchagua, bila kubakisha au kusaza, umilikaji, kusisitiza, dhana ya baadhi ya.
Badala ya au nyongeza. Asante kwa muda wako na usikose kusubscribe.